Naitwa Elias Mbagata, ni askofu wa Africa Gospel Church au kwa Kiswahili tunasema Kanisa la Injili Afrika. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu, amenipa nafasi ya kuongoza kanisa hili nikiwa ni askofu wa awamu ya tatu. Askofu wa awamu ya kwanza alikuwa ni Reverend Thomas Mbindigiri ambaye sasa anapumzika mbinguni, na askofu wa awamu ya pili alikuwa ni Reverend Salatiel ambaye aliongoza kanisa kwa miaka 25. Askofu wa kwanza Reverend Thomas Mbindigiri aliongoza kanisa kwa miaka 13. Mimi nina miaka miwili tu, na kusema kweli, kwa mujibu wa mabadiliko ya katiba, mimi ndio nimeanza rasmi mfumo wa kiaskofu. Kule nyuma tulikuwa tuna mfumo unaitwa mfumo wa moderator au mshauri mkuu. Na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kazi ambayo imefanyika hapa Africa Gospel Church. Africa Gospel Church ni nini? Africa Gospel Church ni taasisi ya kidini au kanisa ambalo limeanzishwa rasmi mwaka 1984 kwa juhudi za wamisionari wa World Gospel Mission kutoka Marekani waliokuja hapa miaka ya 1982 wakisaidiana na mtumishi wa Mungu ambaye sasa amefariki, Reverend Thomas Mbindigiri, kuona jinsi wanavyoweza kupanda kazi, kuanza kazi mpya katika nchi yetu ya Tanzania. Tunamshukuru Mungu kwa juhudi za muda mrefu takriban miaka 7, walifanikiwa mwaka 82 wakafika hapa Tanzania wakaanza kazi mpya, na katika harakati za hapa na pale mwaka 1984 Mei tarehe 19 Africa Gospel Church ikawa imesajiliwa rasmi kama taasisi huru au kanisa huru ambalo linaweza kujiendesha. Nikiwa askofu wa awamu ya tatu wa Africa Gospel Church, naomba nizungumzie vipaumbele 7 ambavyo nimekusudia kufanya. Na kwanza ni kupanda makanisa zaidi katika miji na vijiji ambapo kwa sasa tumeshafikisha makanisa 112. Nina mkakati wa kutengeneza dira ya miaka 10 ijayo. Jambo la pili au maono ya pili ni kukuza na kuendeleza mafundisho ya utakatifu ambayo ndio msingi halisi wa imani yetu. Kwa hiyo na mpango wa kuandaa makongamano ya wachungaji, semina mbalimbali za wamama na vijana, kuendeleza yale mafundisho ambayo kwa kweli kwa asili. Na mkakati wa tatu au kusudio la tatu ni kuandaa vijana ambao watakuwa tayari kubeba maono ya kanisa katika kutekeleza huduma na utume wa Injili katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu ambapo neno la Mungu halijafika. Tuna baadhi ya makabila hapa Tanzania bado hawajafikiwa na Injili, na ukienda hakuna makanisa kabisa. Lakini mkakati wa nne ni kuendeleza chuo cha Biblia ambacho tumekianza kwa msaada wa AGC Kenya, World Gospel Mission, kwa kuhakikisha kwamba hicho chuo kinaendelea na kinasimama. Na mkakati wa tano ni kuanzisha huduma za kijamii katika vijiji na mazingira mbalimbali ya nchi yetu ya Tanzania, maeneo mbalimbali ya nchi yetu ya Tanzania, ili kuhakikisha kwamba watu wanapata ahueni kutokana na mazingira magumu wanayoishi. Na jambo la sita ni kufanya huduma kikamilifu inayogusa watoto. Watoto wetu wa Kitanzania wengi wanaishi katika mazingira magumu na hatarishi. Kwa hiyo nawaza kuwa na mkakati wa kuwafikia watoto na vijana na watu wazima, hasa watu ambao ni wazee. Na jambo la mwisho ni kazi ya kuendeleza sasa utume. Tunaposema utume ni kuandaa vipawa ndani ya watu. Tuna watu ambao wana vipawa mbalimbali ambao vinaweza kusaidia kanisa lakini pia kusaidia jamii. Changamoto mojawapo ambayo imetukabili ni kuelimisha jamii, hususan vijana. Vijana wamekuwa na changamoto kubwa ya kufikiri kwamba kanisa si la kwao. Kwa hiyo wamejiingiza katika vitu vingine ambavyo ni nje na kanisa. Kwa hiyo nimekuta kwenye mfumo tuna wachungaji wengi ambao ni wazee. Kwa kweli makanisa mengi tulio nayo yako vijijini. Kwa hiyo kipato chao ni kidogo sana. Kwa hiyo uendeshaji wa mikakati mikubwa nilionayo unakuwa ni dhaifu kwa sababu ya kipato cha waumini kinachokuja hapa ni kidogo mno. Nimekuta ofisi haina gari, haina pikipiki, haina usafiri wote ule. Kwa hiyo nimelazimika kutumia gari yangu ambayo ni duni sana kwenda vijijini, na mara nyingi imekuwa ikiharibika mara kwa mara. Inanigharimu sana, na mahali pengine hapafikiki kwa njia rahisi bila kuwa na usafiri binafsi.
Majengo yaliyoko hapa kama nilivyosema yana zaidi ya miaka 40 sasa, yamechoka, yamechakaa. Changamoto yetu ya tatu ambayo inatukabili sana ni kuwafikia watu walioko kwenye miji mikubwa. Nawaza kupanda makanisa katika miji mikubwa. Kwa hiyo lazima kuwe na namna fulani ya kuwezesha wachungaji ambao wanaweza kufanya kazi nzuri ya kupanda makanisa katika miji mikubwa. Na hivyo nahitaji uwezeshaji wa kuwaelimisha hao wachungaji. Lakini kama vile haitoshi, nashukuru sana nimepata hisani ya Africa Gospel Church Kenya kutoka kwenye chuo chao cha Kaboson Pastors Training College ambao wamekubali kufungua tawi lao hapa Tabora, Tanzania. Tumeanza na vijana 11. Hao vijana ni sehemu yangu ya maono yangu ya kuwekeza ili kupitia kwa hao vijana tuweze kuanzisha kazi mpya ya kufungua makanisa katika miji mikubwa, hasa Dodoma, Mwanza, Arusha, Mbeya, Morogoro na baadhi ya miji mikubwa ambayo tunajua kabisa tukiifikia itatusaidia kuwa na. Lakini jambo lingine ambalo nimewekeza sasa katika kufufua miundombinu au kazi ambayo ilianzishwa na World Gospel Mission. Na mojawapo ni kuhuisha au kuboresha nyumba ambazo utaziona au umeziona katika makala hii. Lakini mkakati wa tatu ni kuyatembelea makanisa yaliyoko vijijini na kuanzisha zile huduma ambazo zilianzwa na wamishonari wa World Gospel Mission hazikuendelea.
Kwa jina naitwa Magdalena Peter, nimeokoka na mpenda Yesu, ni mwenyekiti wa wamama kitaifa. Malengo ambayo tulionayo sisi kama wamama wa kitaifa ni kwamba tunatamani kuwa na makongamano ndani ya majimbo kwa ajili ya maombi ili kuhamasisha kule kwenye majimbo ili wamama tuweze kusimama katika nafasi zetu na kutambua nafasi zetu sisi kama wamama, kwa sababu ukiangalia asilimia 90 la kanisa letu la EAGC Tanzania, washirika tulionao wengi ni wamama. Kwa hiyo wamama wanapojitambua na wanaposimama katika nafasi zao ili kutekeleza majukumu yao, tunaamini kabisa kazi ya Mungu itasonga mbele na tutafanikiwa katika maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuhakikisha kanisa linakuwa. Lakini pia mkakati mwingine tulionao ni kwa ajili ya kusaidia mabinti, maana mabinti ambao tulionao sasa hivi katika kanisa letu la EAGC ni wamama watarajiwa. Kwa kama ni wamama watarajiwa, inatupasa sisi viongozi kuandaa wale mabinti ili waweze kujitambua, kutambua nafasi zao, lakini pia kutambua majukumu yao. Lakini jambo jingine, sisi uongozi wa mama kitaifa tumedhamiria kuwa na mipango mikakati ya kuweza kusaidia watoto ambao wanaishi kwenye mazingira magumu. Lakini pia changamoto tunazopitia kuhusu kule majimboni, kuna wamama hasa walioko vijijini, changamoto walionayo au changamoto iliyopo tulionayo ni kwamba wale wamama bado hawana elimu kubwa au hawana elimu kabisa ya kutosha ili kuweza kuwasaidia kutumika katika huduma. Changamoto nyingine tulionayo ni kupambana na mfumo dume, kwa sababu wanawake wengi au wamama wengi hawajui, wanajua kwamba wanaotakiwa kutumika ni wababa tu. Sisi wamama hatutakiwi kutumika, lakini tunachotamani tukae na wale wamama tuwafundishe ili waweze kujua wajibu wao, kwa maana Biblia inasema wamama wapelekao habari ni jeshi kubwa. Kwa hiyo sisi kama wamama hatuwezi kuwa jeshi kubwa kama hatujajifunza kumjua Mungu, na sisi kama wamama tukajitambua, tukasoma katika zamu zetu katika kumtumikia Mungu na kufanya yale yatupasayo katika kanisa la Injili Afrika. Bwana asifiwe sana.
Jina langu naitwa Enimes Patrick Fredrick, katibu wa vijana Kanisa la Injili Afrika Tanzania. Tunamshukuru Mungu kwa namna ambavyo anatusaidia katika huduma hii ya vijana, hasa katika uongozi wa awamu ya tatu unaoongozwa na Askofu Mkuu Elias Mbagata. Kwa kweli amekuwa ni msaada kwetu, na maana anajitahidi sana katika kuwekeza kwenye vijana na watoto. Nasi kama vijana tunaahidi na tumekusudia kushirikiana naye kwa namna ambavyo anavyoweka jitihada kwa ajili ya vijana na watoto.
Kwa
Kwa majina naitwa Pastor Meki Cyprian. Niko hapa mission katika kanisa letu la Injili Afrika Tanzania. Tumeona sasa tumeanza kuwa na kasi ya maendeleo, maendeleo ambayo sasa Mungu ametusaidia ambayo yameanza kutokea mpaka tumefika wakati huu, na zaidi ya yote hakika Injili inaleta mabadiliko katika taifa letu la Tanzania. Kanisa limekuwa mama kuzaa local church nyingine za jimbo letu la Tabora, na kwenye jimbo letu hili la Tabora limeweza kuzaa makanisa 10. Tuna maono hapo baadaye kidogo kuja kuanzisha shule ya watoto ambayo itasaidia kuweza kuwapa elimu, lakini pia itatusaidia kuwaweka pamoja na namna ya kuweza kuwapa malezi yaliyo mazuri. Kwa ni maono tulionayo ambayo tunaendelea kumwomba Mungu ili tuweze kupata pia na watu wa kutushika mkono katika kufanikisha maono tulionayo.
Ninaitwa Nilson Elisha, ni mchungaji wa kanisa la Injili Afrika au Africa Gospel Church kule Dar es Salaam, maeneo ya Mbondole. Ninachunga huko, ni kiongozi wa idara ya umisheni. Tumeanza idara hii na tuna mpango wa kufanya idara hii iwe idara kubwa na kufanya kazi vizuri. Na tumefikiria mwanzo kabisa tuanze na maeneo ya mjini. Tumekuta ongezeko la watu mjini limekuwa kubwa sana, na Mungu ametusaidia. Tumeanza na mpango mkakati wa kuanza kuandaa watu ili waweze kufanya kazi hii. Tumeshirikiana na chuo cha Kaboson ambacho kiko Kenya, wameleta tawi lao hapa, na sasa tumeanza kwa kufundisha, na sasa tuna wanafunzi 10 ambao wameanza mafunzo kwenye chuo hiki. Moja ya changamoto ambazo tunazo ni maeneo ya watu kuanza huduma au kuanza kanisa, mahali pa kukutanikia. Imekuwa ni changamoto sana mijini. Gharama za eneo ni kubwa ambayo imesababisha hata watu hata kama na wito anashindwa kuanza kwa sababu mahali pa kukutania ni shida. Lakini kitu kingine, hata kama wamepata eneo lakini bado kuna ujenzi na vifaa vya kuanza navyo. Changamoto nyingine ambayo imekuwa ikisumbua upandaji wa makanisa mijini, namna ambavyo wataweza kujikimu wale watumishi wa Mungu ambao wanakwenda kuanza, sababu eneo kubwa la watumishi ambao tunao ni ambao wametokea kwenye vijiji. Sasa wanapokwenda kwenda mjini, manake wamekwenda kama wamishonari. Wanapofika kule hakuna mahali ambapo walikuwa wameandaa, manake ni maisha mapya. Kwa hiyo nakuta namna ya kujikimu kule sio kama walipokuwa kule. Kwa hiyo imekuwa nayo ni changamoto. Naendelea kumwomba Mungu ili aendelee kutusaidia katika maeneo hayo.
Hatimaye niwashukuru sana watazamaji wetu ambao umeangalia makala hii. Tuna mambo matatu ya kuhitimisha. Jambo la kwanza, tunaomba maombi yenu, tafadhali tuombee. Jambo la pili, tunaomba ushauri. Inawezekana kuna mahali ungetamani na unasikia kutushauri, karibu sana. Na jambo la tatu, mtushike mkono. Unaguswa kutushika mkono kwa namna yote ile, kwa sadaka, kwa ukarimu, kwenye eneo lote lile ulioliona, karibu sana na Mungu atakubariki. Karibu Tabora, karibu Tanzania, karibu Africa Gospel Church Tabora, Tanzania. Amen.